Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewaletea namna ya kupika visheti vitamu vizuri, visheti vya sikukuu, visheti ambavyo viko crunch. Basi kwa kuanza, tutaanza kupika shira yetu. Nimetumia sukari nusu kikombe, nitatia na maji nusu kikombe, nitatia na hiliki kiasi changu. Kama unapenda na vanila unaweza ukaweka, lakini mimi sipendi vanila kupika visheti. Basi nimechemsha sukari yangu na ilipokuwa iko size kama hiyo, imeshakuwa nzito, utaiacha sukari yako katika size kama hiyo ambayo tayari ukishika mkononi na kuwa inanatanata, ujue tayari. Nimetumia unga wa ngano vikombe 2.5, nimetia sukari kijiko 1 na huo unga wa cornflour nimeweka kijiko 1. Si lazima, lakini ni ubunifu wangu. Cornflour kama utakuwa nayo ukitia visheti vyako vitakuwa viko crunch na vitakuwa vizuri sana. Sasa wapenzi, nisameheni sana sehemu hiyo, wakati natia na samli vijiko 2, basi nilitia na samli vijiko 2, lakini video kwa bahati mbaya wakati na rekodi niliifuta bahati mbaya. Na maji nimetumia ile glasi ambayo umeiona pale, imebakisha kidogo tu. Kwa hiyo nilichanganya tu hivyo, visheti havipondwi, unachanganya mpaka vitakapokuwa vimechanganyika yale maji, basi unaweka sawa tu. Nisameheni sana kipande hicho. Kwa hiyo hapo tayari visheti vyangu, unga wangu ulikuwa uko sawa hapo, nimeukata madonge na nitafanya design kama hiyo tu. Utafanya mikia yako halafu utaweka, utafanya size unayopenda wewe mwenyewe, utakata wewe mwenyewe design unayopenda, size unayopenda. Kwa hiyo mimi nimependa kukata size kama hii hapa. Na nimechunguza visheti, ukitia unga wa cornflour basi huwezi kutumia unga kushikashika unga hapo, na kwa visheti vinakuwa visafi kabisa, huwezi kutumia unga. Unaona, ukipika visheti hivi kwa jinsi nilivyovipika, jaribu utavipenda. Kwa nilivikata vyote nikamaliza kama hivyo, nikaweka karai jikoni na mafuta yalipoanza kupata moto ndo nikaanza kutia visheti vyangu kama unavyoona hapo navitia, wakati mafuta bado hayajapata moto sana, na vikaja juu vyote na nikavianza kuvichanganya. Usiachie mkono ili upate kala moja ya visheti vyote. Basi wakati vimekuja juu visheti, mafuta yalipochanganyika vizuri, ndio utaanza kuvichanganya visheti vyako na kuvikaanga kama hivyo. Hapo visheti viko tayari kama unavyoona, na vyote viko kala ambayo moja. Mimi nimependa kala hiyo, unaweza ukavipika zaidi ya hivyo ukapata ile rangi nyekundu, lakini nimependa rangi hiyo mie. Basi baada ya kutoa vya kwanza nimetia tena vya pili, kama unaona sahani yangu nyeupe hapo, vyote nimemaliza na nimevipika kwa staili hiyo. Kama unavyoviona hapo viko tayari visheti vyangu, tutaenda kutia shira yetu sasa. Nimetia katika sufuria ambayo tayari ilikuwa na ile shira. Kwa hiyo nimevipetapeta mpaka nimemaliza kuvipeta na vimekuwa kama hivyo. Wewe mwenyewe utaangalia sukari size unaoipenda. Basi hapo visheti viko tayari mashallah, na viko crunch, unaviona? Unaviona eh? Yaani utapenda. Yaani vizuri sana. Jaribu kupika kama nilivyopika mimi. Umeona? Mashallah. Umeona viko crunchy na ukivishika vyote vinamumunyuka. Ni vitamu na ni vizuri sana ukivipika visheti hivi kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Asanteni sana, basi msiache kusubscribe. Shukran sana wapenzi.